Moto. Burudani burudani, kesi baadaye. Mimi sikudanganyi, show Ebola jijini. Yaani inatisha mzee. Kinyamwezi. Niko na best male dancer, best female dancer, gospel. Ndugu yangu unaitwa nani? Niashie mic kwanza. Niashie mic.
Check.
Unaitwa nani ndugu yangu? Safi.
Kwa majina anaitwa kama Kanda Junior.
Kanda Junior.
Yeah.
Unahusiana na Kanda King?
Kanda King ni kama ndugu yangu, yeye ndio mwenye kunifunza, ndio kwenye kuniintroduce kwenye ulingo wa usanii wa kucheza dansi.
Naam. Wa kucheza dance. Na ni mara yako ya kwanza kupata tuzo kama hili?
Mara ya kwanza kupata tuzo kama hili, lakini nimekuwa nikipata tuzo zingine za hapa na pale.
Naam. Hapa na pale. Kama gani hivi?
Kama Nairobi Got Talent na zile tulikuwa tunacheza kwenye vilabu huko kama Florida wapi, nimekuwa nikishinda zote.
Naam. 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 Unatokea sehemu gani ya nchi wewe?
Mimi natoka upande wa Kinoo. Unajua mahali kunaitwa Kinoo?
Kinondo wapi yani?
Kinoo yani area moja nzuri sana duniani.
Yeah.
Ukienda hivi yani United Kingdom, ukipenda UK, huko ndo mtaani.
United Kingdom, huh? UK, yeah?
Lakini
Huko ndo mtaani. Huko umeleleka, kila kitu huko.
hapana, hapana, hapana. Kuzaliwa kwangu nimezaliwa upande wa Nyahururu huko, lakini kuishi naishi hapa Kinoo.
Nyahururu. Oh.
Kusomea nimesomea pia hapo Kinoo.
Safi. Nimeambiwa kumekuwa na category ya gospel na ya secular. Wewe umeshinda ya secular, eh?
Okay, haikuwa hivyo.
Eh, ilikuwaje?
Ilikuwa ni kulikuwa na yani madansa hii kwenye mzuka ilikuwa ni kila dansa, uwe secular uwe gospel, kama umekuwa ukicheza, umekuwa ukifanya kazi yako vizuri, mafans wanakujua, unaona, wanao ndio walikuwa wanakuchagua wenyewe.
Naam. Eh. Eh. Naam. Naam.
So haikuwa ati ni wenye mzuka wale organizers ama nini,
So kulikuwa kuna process ya kama kuvote hivi
ilikuwa kulikuwa na process hivi, watu wana kwa mwezi mmoja peke yake watu wamekuwa wakituma nini SMS, wana vote, wale ambao wamekuwa wakitujua.
kwa mwezi mmoja. Safi. Burudani burudani, kesi baadaye. Mwanadada, unaitwa nani ba?
Mi naitwa Carol ama unaweza niita Tiri.
Karo. Tiri.
Tiri, eh.
Tiri, unatokea wapi?
Mi natoka hapa Nairobi tu.
Nairobi.
Eh.
Na gospel, wewe ni wa gospel, si ndio?
Ya, mi ni gospel damu.
Na umeitisha gospel kama tatu nne, sijui umemchanganya DJ T.
Kuna kitu ingine.
Ameitisha hadi gospel gani ba?
Daddy Owen, I think ni fan wa Daddy Owen sana. Ameisha Vanity ama ni nini?
Defender.
Defender.
Alafu ile ya nani Willy Paul inaitwa nini?
Tobina. Vigelegele.
Vigelegele. Sasa umechagua gani utacheza?
Sijui ata dance gani.
Tobina.
Utacheza Tobina.
Eh.
Before ucheze Tobina, hii ni award yako ya kwanza kushinda, eh?
Hii ni award ya kwanza kabisa.
Naam. Naam.
Sijaishinda ingine.
Una feel vipi yani?
Niko greatly humbled.
Naam.
It's an honor, especially for the gospel industry.
Naam.
Being the best female overall ni kitu singaifikiria ita happen, lakini nilikuwa najua God atafanya kitu na amefanya, ametenda.
Yeah. Safi. Atafanya. Kweli. Na unajionea ukienda wapi kudance yani? Miaka miwili ijayo ama mitatu. Dance yako unaona itakufikisha wapi?
Naona nikichukua ka profession,
Naam.
niko na profession nyingine, lakini pia nataka kufanya dance ka profession juu najua kupata hii award nataka nikuwe inspiration to many ladies.
Safi. Safi. Safi kabisa.
Yeah, hiyo ndio.
Kabla hatujawachia vitu waanze kuzitoka hapa, tunasoma tweet mbili tatu hapo. Nikisoma hapa ya Luther Benson, yuko ndani ya wapi? Mombasani Mishomoroni, anasema top maneno. Niko locked, show iko juu, watching from Mombasa Mishomoroni, set up live. Na kupigia tu salute. Naye Moha akiwa Kitui anasema top maneno, nakubali jemedari wangu. Pia mimi nakukubali yani kwa kuweza kuchagua straight up loud and live. Au vipi? Mr. T, somea zako hapo.
Yeah, niko na William hapa anasema Mr. T tunaku expect leo jioni pale Big Tree.
Yeah.
Yeah, beach party leo jioni kama kawa.
Yo.
Tuko na Wilkins anasema anawatch kutoka Rongai, pia anasema big up sana.
Kama kawa, yeah. Yeah. Yeah.
Ma request ndio mingi sana nakwambia hapa.
Yani mashara utapa ni kibao, yani na muzidi kuzimwaga, manake hashtag ya leo itakuwa ni top maneno, hashtag top maneno, kama kawa kama K. Uko na wakali wa hizi kazi, manake hapa kazi tu. Weke mziki jamaa, tuzitoke bwana. Kesi baadaye. Tunaanza naye.
Elelo ezalaka système ya Kapungala, lobi ezalaka système ya coupé décalé, c'est-à-dire changement de l'Afrikaans. Papa Fololo, Frere Kera, mpona besoin ya talako. Ayo leo kuna moto, kuna waka, kuna moto, tunakata mpaka chini, tunadanse, tunadance kalauri, tunazitupa mikono, tunaburuka kandege, tunazikunja kachoni.
Tobina, ale Tobina, ale Tobina, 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 iya.
Tout le monde, Tobina.
Loud and loud. Uko na wale wakali wa hizi kazi. Mr. T. Jamaa wanasema vipi hapo kwenye social media? Jamaa wanasemaje bana?
Wacha tusome, wacha tusome, wacha tusome.
Niambie bana.
Hey, mimi nakwambia bado kwangu ni request, kwangu ni request, request tu ndio mingi.
Request. Some jamaa mmoja katika Twitter anaitwa Lukman anasema set up Jamal Gadafi Mr. T #TopManeno. Tunakubali kitambo. Show ni Gwan. Yuko locked live from Lamu. Yaani nakupigia tu salute mahali popote ulipo. Na kueleza tu mtazamaji, kutakuwa na Kush, ni yule ndiye atakuwa performer wetu leo. Huwezi ni dandia tu kama utaweza kujua mambo mengi kuhusiana naye. Na pia kuna Kala Moto, mwimbaji kutoka Mombasani, na ni moto tu sana jamaa, yani anachoma tu zaidi. Utaweza pia kujuana naye na ameangusha bonga la video, yani inatesa industry airwaves, yani inateka kila pahali, au vipi mtazamaji? Uko na kanal wa burudani Jamal Gadafi na Mr. T.